Juma Lokole ameweza kuelezea situation nzima ambayo iliyoweza kutokea nyumbani kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, na hii ni baada ya kuona bibie Zuhura akiwa na ukaribu mzuri sana pamoja na mama yake mkwe ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa Juma Lokole ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na bibie Zuchu pamoja na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Kitu kikubwa ambacho alichoweza kukisema hapa, katika hii familia kuna usnichi au kuna ufisadi ambao unaoendelea, na Zuchu asipoangalia atadondokea pua. Lakini pia Juma Lokole hakuweza kuishia hapo, aliweza kufunguka pia na kusema kwamba sasa mlikuwa mnataka afanye nini Mama Dangote wakati mkwe ameshaweza kufika nyumbani kwake, ni lazima aweze kuonesha tabasamu, ila uhalisia mama huyu hampendi kabisa Zuchu. Yaani huo ndio uhalisia ambao uliopo. Ataonesha mapenzi, atamlisha keki, kukumbatiana, lakini uhalisia uko hivyo kwa sababu Diamond ameshaweza kumpenda Zuchu. Kwa upande wake yeye hana namna, analazimika tu kuweza kumpenda Zuchu. Sasa bwana mkubwa huyu baada ya kufunguka hilo, akafunguka na linginelo tena, akasema hivi nyie mnashindwa kuelewa kwamba kipindi cha nyuma Mama Dangote alikuwa anasapoti sana nyimbo za Zuchu, akishatoa tu basi lazima aweze kuifanyia challenge, lakini sasa hivi challenge yoyote hafanyi, zaidi zaidi anafanya tu challenge ya mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, na bibi ya Zuchu haonyeshi sapoti yoyote katika ufanyaji wake wa kazi wa nyimbo zake. Lakini kwenye hii kauli ya bwana mkubwa Juma Lokole, wengi waliweza kutia neno na kusema kwamba sio yeye tu, hata mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa tunaona hatoi sapoti yoyote kwa mtoto wake. Sasa unavyosema kuwa mapenzi ya dhati yanasababishwa na Mama Dangote kuweza kufanya challenge kwenye nyimbo za bibie Zuhura, basi unakosea. Kama ndio hivyo, Zuchu pia hana mapenzi ya dhati, Mama Khadija Kopa hana mapenzi ya dhati kwa mtoto wake, ila kuna namna tu ambavyo unatakiwa kulieka hili swala ili kila mtu aweze kulielewa vizuri. Kitu kikubwa ambacho Juma Lokole kwa upande wake pia aliweza kukizungumza kuhusiana na mahusiano haya, kwa sababu wengi wamesema kuwa mahusiano haya ni ya mchongo, lakini kuna wengi ambao waliweza kufunguka na kusema kwamba haya ni maigizo tu, hivyo anataka kutufanya sisi hatuna akili. Lakini kuna wengine pia wameweza kusema kwamba penzi feki naona linaendelea kubamba, na hii ni baada ya bibie Zuchu kuweza kumwaga mume wake airport akiwa wanakisiana bwana kwenye vioo, kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma kwenye video ambayo bwana mkubwa alivyokuwa anasafiri kuelekea nchini London, na ile situation iliyoweza kutokea mwanzo na leo hii bwana imeweza kutokea tena. E bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili penzi la bwana mkubwa Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuchu. Kuna wengi ambao wanasema kwamba wamefunga ndoa na kuna wengi ambao wanasema hii ndoa feki, ni ndoa ya mchongo. E bwana, ni mambo mengi sana kwenye hii ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, ila nataka nikusihi kitu kimoja tu. Kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu leo hii bwana, sina la ziada. Wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.